Jambo hili la vibanda ukilitazama, kuna watu wanaipunja serikali, kuna watu wanaidhulumu serikali. Mimi natamani sana sisi madiwani, sisi tuliopewa dhamana, tuhakikishe kwamba serikali haidhulumu wala serikali haidhulumiwi. Kwa hiyo ndio maana sasa msimamo wangu katika swala hili, tunarudi kwenye kile ambacho mlikiridhia kwenye baraza, nyinyi wenyewe mkakipitisha kwamba kodi ami sheria ndogo kwamba kodi au stahiki inayopaswa kulipa ni 50,000 kila mwezi, na ndio maelekezo pia kutoka TAMISEMI. Kwa ninachokisimamia hapa sio kitu kipya, ni maelekezo ya TAMISEMI. Ninachokisimamia hapa ni sheria ndogo ambayo nyinyi wenyewe mmeipitisha barazani, na kwa sababu ni sheria, mimi ni msimamizi wa sheria namba moja katika mkoa huu, na sheria ni msumeno. Kwa hiyo tutakapopitisha, kuna mtu atakatika kidole, kuna mwingine atakatika mkono, lakini sheria ni sheria, aidha unaipenda au huipendi, ndivyo itakavyokuwa. Kwa katika hili maelekezo yangu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Katibu Tawala uko hapa na uko hapa mwenyekiti wa halmashauri, tafadhalini nendeni mkasimamie hiyo sheria ndogo ambayo mliipitisha, na nataka watu wote wenye madeni wanaodaiwa, mwanasheria yupo hapa, mwanasheria wa halmashauri, utatoa siku 14 za kisheria, kila mtu awe amelipa. Baada ya siku 14 asiyelipa tutamchomoa. Simple and clear. Tumeelewana mwanasheria? Sheria zinatoa 14 days. It's a 14 days notice. Ndugu zangu, tumefanya diplomasia ya muda mrefu na ya kutosha. Sasa tunakwenda kuisimamia sheria.